Katika kufanya kazi kwetu tumebaini changamoto mbalimbali katika uendeshaji wa makampuni. Pamekuwepo na migogoro wakati wa kufanya mabadiliko. Makampuni yamekuwa yakileta mabadiliko kwa msajili, lakini huko nyuma panakuja malalamiko. Makampuni yamekuwa yakifanya mambo mbalimbali ambayo yanakinzana na sheria ya makampuni, yanakinzana na katiba za kampuni, ile Memorandum and Articles of Association. Kwa hiyo tulivyoona hivyo, basi msajili akaona ni bora tuwe na wiki ya suluhisha na BRELA. Hii ni wiki ambayo imetengwa kuanzia leo tarehe 13 mwezi Juni hadi tarehe 19 mwezi Juni, siku ya Jumapili. Tutakuwa hapa Makumbusho ya Taifa, National Museum of Tanzania, mtaa wa Shaban Robert, mkabala na chuo kikuu cha IFM, ambapo tutakuwa tukisikiliza, tutakuwa tuna watumishi ambao tumewatenga specifically kwa ajili ya kuwasikiliza wanahisa, kuwasikiliza wakurugenzi wa makampuni na malalamiko au changamoto ambazo wamekuwa nazo katika makampuni yao, na kuwakutanisha na kujadili kwa pamoja kwamba ni namna gani waende, kama kuna mgogoro ni namna gani wafanye, kama kuna masuala ya kisheria tutawashauri, ili mwisho wa siku makampuni yaweze kuendeshwa vizuri kwa uelewa, kwa amani, na waweze kufanya biashara katika mazingira ambayo ni mazuri. Kampuni zinao wamiliki ambao ndo tunaita wanahisa. Sasa hao wanahisa walio wengi wamekuwa wakiondolewa kwa kuna kitu kinaitwa forfeiture, hisa zao zinataifishwa. Lakini baadaye mtu anakuja analalamika, kwa nini hisa zangu zimeondolewa, au sikusaini hii barua, sikusaini dokumenti fulani, sikushirikishwa kwenye vikao. Kwa hiyo analalamika kwamba nimeondolewa ndivyo sivyo. Sasa hii ni fursa. Hii ni fursa kwa mtu yeyote ambaye anaamini kwamba kwenye kampuni yake kulikuwa kuna mgogoro au aliondolewa ndivyo sivyo, au kuna mtu mwingine aliingizwa nje ya utaratibu wa kampuni, basi aje hapa, tutakaa nao, tutawaita na wale wahusika. Kwa hiyo wote watakuja, tutakuwa na kikao cha pamoja kwa lengo la kupata uelewa na kuwa na suluhu ambayo ni ya pande zote mbili. Pia kwenye makampuni watu wanakufa, anakufa mwanahisa, anafariki, then akifariki ndugu hawafahamu kinachoendelea kwenye kampuni, hawajui kwamba actually zile hisa za marehemu ni mali kama mali nyingine ambavyo zinagawiwa, zinapaswa kuwa transferred kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Basi kama ndugu yako au baba yako au mama yako alikuwa na kampuni alafu imepotea, njoo katika hii wiki ya suluhisha na BRELA. Tutakaa pamoja, tutaangalia haki yako ni ipi, tutawaita wale wahusika kwenye kampuni, tutajadiliana, tutapeana elimu, na mwisho wa siku kila mtu apate haki yake, na mwisho wa siku makampuni yaweze kufanya kazi vizuri na kwa uelewa wa pamoja. Kwa kimsingi, BRELA iliona kuna umuhimu wa kuwa na hii wiki ambapo wote sasa wanaalikwa, umma pia unaalikwa. Kama kuna mtu ana masuala ya kupata elimu, basi afike hapa Makumbusho ya Taifa. Ni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tuliona kwamba tuje hapa katikati ambapo kila mtu itakuwa rahisi, makampuni mengi yako mjini huku. Kwa hiyo wote tunatarajia watumie fursa hii ili tuweze kupata ushauri na kusuluhisha na BRELA kama ambavyo topic yetu ilivyo kwa wiki nzima, kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19 mwezi huu, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni.